Haleluya. Basi leo basi tutaenda kuombea siku, nyakati na majira yetu. Kuna vitu ambavyo huwezi kuvipata mpaka majira yaseme au nyakati zilizoambatana na matukio. Mungu alipoumba majira, akaumba nyakati, anakusudi kwa ajili ya nyakati hizo, kwa ajili ya mtu. Unaweza ukaona mambo yako hayafanikiwi, huponi, kile unachofanya hakisongi mbele, kumbe vile vipindi ambavyo vimeamriwa ndani ya wakati havijaruhusiwa kutoa kile ambacho ulitakiwa uwe nacho au kipate. Kwa hiyo majira ni vipindi ambavyo, au tuseme majira ni vipindi mbalimbali ambavyo ndani ya wakati ulioamriwa. Kwa mfano sisi majira yetu ya kukutana hapa kila Alhamisi na Ijumaa ni saa 8:30. Ni majira au nyakati ambazo zimeamriwa tukutane hapa, tumwabudu Mungu, tumsifu Mungu, tumuombe Mungu, ikiwezekana tusikie neno la Mungu, na wakati ule basi tuweze kumuomba kwa ajili ya yale ambayo Mungu ameyafanya au anatakiwa afanye kwa ajili yetu. Nyakati ni vipindi kulingana na matukio yaliyoamriwa. Ndio maana utakuta usiku tunapumzika, asubuhi tunaamka, tunaenda kazini, mchana tunapata chakula, na ikiwezekana unapata kamuda kidogo ka kupumzika. Nimetangulia kusema kwamba maskini huwa halali mchana. Kwa hiyo tuna maskini wengi ambao hawalalagi mchana. Pata muda upumzike mchana. Haleluya. Haleluya. Nafikiri hamjanielewa, mtanielewa tu. Kwa hivyo unapopata nyakati ambavyo ni vipindi kulingana na matukio yaliyoamriwa, basi ni lazima uweze kutambua Mungu amekusudia nini. Kuna majira ambayo Mungu ameyaruhusu kwa mtu kuweza kupata baraka za aina fulani katika kipindi hicho katika maisha ya mtu. Mtu anabarikiwa kulingana na majira. Mtu anafunguliwa kulingana na majira. Na ndio maana jana tulikuwa na maombi ya kishindo cha kuondoa vizuizi kwenye maisha yako, si ni kweli? Tukaomba. Leo hatutaomba hayo kwa sababu majira yale yalikuwa na matukio yake. Leo tunataka tuyaombee majira, nyakati, siku, ili ziruhusu mambo ambayo Mungu ameyakusudia yaweze kutufikia. Haleluya. Kuna watu wengine wataomba mvua. Mimi siombi mvua. Yaani hata siku moja sitaomba mvua. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, ndipo nitakapowasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Kumbe Mungu anaangalia watu waliobadilika kulingana na nyakati zilizoamriwa na kulingana na majira yaliyobeba matukio yaliyoamriwa. Kwa hivyo yako matukio ambayo tunahitaji tumwambie Mungu au tumkumbushe Mungu juu ya yale ambayo yalitakiwa yatendeke au yafanyike kwa wakati huu yaweze kuwepo. Haleluya. Kuna majira kama nilivyosema ya kupata baraka fulani kwenye maisha ya mtu. Mtu huyo anaposhirikiana na majira yake ya kupata baraka hizo kutoka kwa Mungu, basi hutasumbuka kupata baraka hizo kwa majira hayo. Ndio maana utakuta watu wengi wanahangaika Kutafuta vitu. Kumbe majira sio ya kwao na wala hayajaamuriwa kwa ajili ya hivyo vitu wanavyovitafuta. Ndio maana utakuta mtu hapa anaingia kwenye utapeli, anadanganya, anaiba, anatumia nguvu. Mmeona nyakati hizi vijana wengi wanaua wazazi wao. Si mmeona eh? Kumbe hatembei kwenye majira yake ya kupata baraka zake. Leo tutaombea majira yako yaliyo na matukio muhimu kwa ajili ya mambo yaliyo. Haleluya. Kwa hivyo majira au nyakati zimebeba aina fulani za baraka kwa mtu. Yaani usipotambua hilo utapishana na hizo baraka. Utagombana na watu, utaua watu, utaua mzazi wako, utaua mama yako bure. Utachukia viongozi wako, kumbe wewe unapishana na majira yako. Kila mtu ana majira yake ya kupata hapa. Kila mtu ana majira yake ya kubarikiwa hapa. Kila mtu ana baraka zake kulingana na majira yake, kila mtu. Na ndio maana mnaweza mkazaliwa tumbo moja mkiwa mapacha identical, mnafanana sura, sauti, kimo, rangi, lakini kila mtu akapata kwa wakati wake. Na hapa kila mtu atapata kwa wakati wake. Haleluya. Ndio maana tunahitaji kumwambia Mungu ayaruhusu majira yaachilie baraka zako, yaachilie vitu vyako. Mkumbushe. Na ndio maana tumepata nafasi ya kuwa na kikao na Mungu. Hapa tuna kikao na nani? Kwa hivyo tunapofanya kikao na Mungu atakumbuka. Amesema tumkumbushe. Tunamkumbusha nini? Tunamkumbusha majira, tunamkumbusha nyakati zilizobeba matukio, zilizobeba baraka, zilizobeba jambo, zilizobeba kusudi ili litimie kwa ajili yetu. Haleluya. Sijui kama mnanielewa. Narudia. Kuna majira yaliyobeba baraka za mtu hapa. Aya. Mtu asiposhirikiana na majira hayo au nyakati hizo, basi kupata hizo baraka itakuwa ni shida. Kwa hivyo Mungu hataki tusumbuke wala tusijisumbue kupata, bali tushirikiane na majira, tushirikiane na nyakati ambazo zimebeba vitu hivyo tunavyohangaika navyo. Haleluya. Sasa hivi ni kipindi cha kwenda shule wanafunzi, Jumatatu tarehe 17. Sawa sawa eh? Au nimekosea? Zamani kwa mwalimu, siku hizi sikumbuki hata muhula inaendaje. Msemo unasema hivi, usitafute ada wakati wa kwenda shule. Andaa ada ya shule kabla hujaenda shule. Usitafute mbegu wakati umekwisha lima. Andaa mbegu kabla huja. Haleluya. Kila jambo lina wakati wake. Biblia inasema Mhubiri 3:1. Hiki kitabu wanakipenda sana. Anasema hivi, kwa kila jambo kuna majira yake. Unaona, kila jambo lina majira. Aha. Kwa hiyo kuna jambo kwenye majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Wakati wa kila kusudi chini ya nini? Kwa hiyo kuna jambo katika majira yake, kuna kusudi katika wakati wake. Haleluya. Ngoja tuje tujifunze tuone kwa nini tushirikiane na majira. Usiposhirikiana na majira yako mpendwa, utapigana na mme wako kila siku. Utagombana na mme wako kila siku. Utagombana na watu kila siku. Hatutakiwi kuinua kinywa chetu kwa ajili ya kukonfronti na mtu, kugombana na mtu kwa ajili ya vitu au mali au fedha. Unashindana na majira yako, hushirikiani na majira yako yaliyowekwa, yaliyobeba matukio yako ambayo Mungu ameyaamuru kwa ajili ya hicho unachokitafuta. Aya ya. Mnanisikia vizuri eh? Unanisikiliza vizuri? Sikiliza. Kwa kila jambo kuna majira yake na kila wakati kuna kusudi chini ya mbingu. Maana yake Kila majira yana vitu ilivyobeba. Kila majira yamebeba vitu kwa ajili yako. Hujanielewa? Hujanielewa? Labda nishuke hapa ndio nikufikie. Haleluya. Sikiliza. Majira yamebeba vitu kwa ajili yako. Majira yamebeba vitu kwa ajili yako. Na kila jambo lina wakati wake kutukia juu ya mtu. Pengine unaweza ukaona kama Mungu amechelewa kwa ajili ya hitaji lako. Pengine unahitaji kupona, pengine unahitaji kuzaa, lakini majira yanaruhusu kwamba wakati huu, majira haya, kuna jambo linaenda kutukia. Na ndio maana majira yana matukio. Kwa hivyo lazima uende na majira yako, ushirikiane na majira yako, ili jambo ulilokuwa unakusudia kulipata, na ukimshirikisha Mungu, baada ya kushirikiana na majira yako, umekosa au umeshindwa kupata. Kwa hiyo Mungu anatutaka tushirikiane na majira yaliyo na matukio, yaliyobeba baraka za aina fulani kwa ajili yetu, kwa ajili ya mtu. Ndio maana kila mtu anapata kwa wakati wake. Haleluya. Jioni ya leo tutaombea siku yako, tutaombea majira yako, na tutaombea nyakati zako. Mtu ana siku tatu za kuishi kwenye maisha yake: jana, leo na kesho. Ndizo siku ambazo mtu amepewa kwenye kuishi. Na katika siku hizo ukishirikiana nazo, maana yake jana ndio imetengeneza leo, ambayo leo tunakwenda kukutana nayo, inayozungumzia habari ya majira na nyakati zako ambazo unatakiwa ushirikiane nazo, zilizobeba matukio yako, zimebeba baraka zako, zimebeba kusudi katika wakati huo. Kila jambo kwa kila nyakati na kila kusudi kwa na majira yamebeba matukio yanayogusa maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo kama unataka kuona Mungu anatenda, ni lazima ushirikiane na majira yako ambayo Mungu ameamuru kwenye maisha yako. Na katika majira hayo kuna matukio yake ambayo Mungu ameyaamuru yaje kwako. Kwa hivyo unatakiwa ujifunze kujua nyakati zimebeba nini, majira yana nini, yanasema nini. Kwa hiyo kuna vitu vilivyobebwa kwenye nyakati za sasa ambazo tunaenda kuziambia ya kwamba ziachilie vile ambavyo Mungu ameamuru viweze kutufikia. Haleluya. Hata kupona, huwezi kupona kama majira hayajaruhusu. Na ndio maana kuna watu wengine wamechukua mwaka, wengine dakika hiyo hiyo instantly wanapona, wengine wanachukua miaka kwa sababu hawajashirikiana na majira yaliyobeba kusudi kwa ajili yao. Haleluya. Sikiliza wana wa Mungu. Nimesema maana majira yamebeba vitu, kila nyakati kwa kila tukio. Nyakati zina matukio, majira yamebeba vitu. Sema majira yamebeba vitu, nyakati zina matukio. Ukiona jambo lolote limekutokea kwenye maisha yako, usipaniki, usiyumbishwe na kile kilichotokea. Maana yake kinapitia kwenye mkondo wa nyakati zake. Kila nyakati zina matukio. Aya, sikiliza. Maana yake kila majira yamebeba vitu. Yamebeba nini? Na kila nyakati zina matukio yake. Tuna asubuhi, mchana, kuna ile alfajiri, kuna asubuhi, kuna pokuchwa, kuna majira ya adhuhuri, kuna majira ya alasiri. Nani anaweza akaniambia alasiri ni saa ngapi na adhuhuri saa ngapi? Waliosoma darasa la saba, walioishi hata darasa la saba.
Adhuhuri ni saa ngapi na alasiri ni saa ngapi? Bwentu nyule. Kuna mwingine ananiambia, mimi nimeshamsikia anasema eti saa 9 alasiri. Alasiri inaanza saa 6. Adhuhuri ni kuanzia saa 8 mpaka saa 9. Unapotoka hapo unakuja saa 10, sio saa 9, haipo. Asubuhi saa 4. Ukimaliza saa 4 kwenda saa 6, unasema saa 6 alasiri. Kutoka saa 7 kwenda mpaka saa 9 ni adhuhuri. Haleluya. Kwa hivyo angalia, kila jambo linatukia katika wakati wake. Na kila nyakati zimebeba matukio, zimebeba jambo. Majira yamebeba vitu. Kuna wanaopata asubuhi, kuna wanaopata jioni, kuna wanaopata usiku. Yesu alikuwa anafundisha akasema, mtu mmoja aliajiri watu. Mmoja akaanza kazi asubuhi, mwingine akaja mchana, mwingine akaja jioni. Lakini huyo huyo tajiri akawalipa mshahara wa aina moja. Yule wa asubuhi akaanza kuhoji, mbona unatulipa mshahara sawa na hawa walio mchana na jioni?
Yesu akatuambia akasema, tulipatanaje?
Yesu akamwambia,
Tulipatana mchana au tulipatana asubuhi? Akasema asubuhi. Ulipo shilingi ngapi? Labda dinari 10. Kwa hivyo huyu kaja mchana, tumepatana naye afanye kazi ya mchana, alipo dinari 10. Mwingine amekuja jioni,
tumepatana naye alipo dinari 10. Huyu mwenye choyo, huyu mwenye kijicho akaanza kuwaonea gere hawa waliopata jioni. Haleluya. Sisi ni wa jioni, tutapata kulingana na walioanza asubuhi. Kwa hiyo Mungu husababisha watu kushirikiana na majira yao. Na anapoona watu wanatambua yale majira yaliyowekwa kwa ajili ya matukio ya maisha yao, wakashirikiana nayo, basi Mungu husababisha. Nataka Mungu aanze kukusababishia vitu ambavyo wewe ulikuwa hujawahi kuona kwenye maisha yako, ili mradi utambue kwamba majira yamewekwa kwa ajili ya mambo yako. Amen. Haleluya. Wengi hapa mnalima kipindi cha kiangazi. Utaombewa na kila mchungaji, atakuwekea mpaka miguu. Utaconceive. Hutapata mimba, hutapata. Lakini ukifata zile kanuni za utungishaji mimba, yai linapevuka wakati gani, na likipevuka linapasuka kwa sababu halijapata mtu wa kuliingiza, kubebesha mimba, kulitungisha. Ndio maana lile yai linapasuka. Aya. Umeelewa sasa? Likitunga mimba huingii siku zako. Unaingia? Huingii mpaka mtoto anazaliwa. Labda kunaweza kutokea vitu vidogo vidogo vya kukukanganya, ukadhani labda mimba inaharibika, pengine kuna internal bleeding kule, unaanza kuona labda dalili fulani za kukuchanganya. Sasa wana wa Mungu, ngoja niwaambie, mimba haiombewi. Kubeba mimba, majira yanaporuhusu ukakutana na majira yale, mimba inaingia. Wala uombi. Hata mwanaume huwa ajui, lakini naweza nikasoma dalili kwamba hapa mama, hapa kuna nani? Nani mlishawahi kuona kuku? Nani waliowahi kuwa wafugaji wa kuku? Ehe. Kuku akitaka kupandwa kuna dalili anafanya. Na jogoo naye anawika, anatamba, anatamba, utaona lile jimbi lina, ukiona limeinama linasema nataka kitu hapa. Zile dalili jogoo linasema ah, kumbe unataka, utaona puru, mambo yanakaa vizuri. Wewe ndorosi wewe. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Yesu mama yake alimjaribu kule Kana. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza na wa 4. Kuna tukio lilifanyika. Kulikuwa na harusi. Walipokuwa harusini, mama yake akamwambia Yesu, Bwana, watengenezee mvinyo hawa, imeisha. Yesu anamwambia mama yake, nina haja na wewe, mimi usinisumbue, majira yangu bado ya kuanza kufanya hivi unavyoniamrisha. Ngoja tusome. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipotindika, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Maana majira ya kutimiza mapenzi ya Mungu, watu waanze kuona utukufu wa Mungu kupitia kazi ya mikono yake na maneno yake, ilikuwa bado haijawadia. Bwana Yesu baada ya kuja duniani kupitia Mariamu alikuwa na mamlaka ya kimbingu au ya mbinguni, lakini pia akifanya miujiza mbalimbali wakati au majira yake yalipokuwa hayajafika au yalipokuwa hayajaamriwa, hakuweza kufanya. Na ndio maana alikuwa anamkatalia mama yake. Kila jambo lazima litendeke kwa wakati sahihi. Jambo sahihi hutendeka kwa majira sahihi au nyakati sahihi. Hivi vitu vingi ambavyo tunatumia muda mrefu kuviombea, pengine sio majira yake. Ndio maana kuna majira ya vita. Lazima uwe na vita vya kiroho, maombi ya vita vya kiroho, kuna maombi ya shukurani, kuna maombi ya sifa. Hatujafika mahali tukaanza zomari. Ile zamari, yani kila mtu hapa anaanza kutabiri. Aya ya. Utafika wakati kila mtu anaanza kutabiri nyimbo tu, nyimbo tu za sifa. Yaani mkianza kuimba sifa, mkagusa moyo wa Mungu, kila mtu anaanza kutabiri. Na unaweza ukatabiri kwa lugha yoyote. Aya ya. Utafika wakati, ngoja niwaambie, utafika wakati utakuta ibada imebadilika kabisa, utasema hapa ni mahali gani? Unaanza kuona utukufu wa Mungu unashuka, unaanza kuona mambo makubwa yanatendeka, unashangaa, kumbe majira yameachiliwa. Majira yamefanyaje? Yameachiliwa. Kwa hiyo tunamuona Yesu wakati ulikuwa haujawa sahihi wa kutenda mambo makubwa ambayo Mungu alikuwa amemwekea ili ayafanye. Tukio hili la Kana linaonyesha kwamba wakati Bwana Yesu anaamriwa na mama yake ili aanze kufanya huo muujiza wa divai, ulikuwa bado haujafika. Anasema saa yangu bado haijawadia. Lakini nataka nikuambie saa yako leo imewadia. Na ndio maana ukiona jambo linafundishwa, kwa mfano jana tulikuwa na maombi ya vita hapa. Watu tulikuwa na vita, wewe hujajua. Tulikuwa na kuna watu walikuwa wanakukalia kikao jana. Juzi ile walikaa kikao, ufe, upoteze maisha, upate ajali, uvunjike mguu. Jana tukapeleka mamizinga kule, peleka mamizinga, peleka maguruneti. Sasa leo unafikiri tutapeleka maguruneti leo? Leo tunataka kushirikiana na majira yetu yaliyobeba baraka zetu, yaliyobeba vitu vyetu. Tukutane nayo alafu jambo ligonge wakati huo sahihi. Aya ya. Ninaloweza kusema mimi hapa, ukifanya jambo kwa wakati sahihi, jambo hilo halichelewi kutimia. Na mambo makubwa huweza kutokea Kuliko kufanya jambo sahihi lakini sio wakati sahihi. Kuna jambo sahihi linafanywa kwa wakati sahihi. Kuna jambo sahihi lakini halifanyiki wakati usio sahihi. Ndio maana unakuta wanyama wanatuzidi. Unajua mimi nimejifunza sana. Wakati wa kujamiiana kwa wanyama, wao wanaenda kwenye majira. Wanaenda kwenye, huwezi kumuona mnyama anapanda mnyama mwenzake bila kuwepo na majira yale. Hapandi. Nani aliwahi kufuga mbwa? Nyie sio wafugaji kumbe. Mimi mbwa nimefuga, pimbi nimefuga, sungura nimefuga, mbuzi nimefuga. Sasa nyie mnafugaga nini? Basi hata kuangalia kwa jirani, ukisikia mbwa wanalia usiku ule, maana yake wanasema msimu umefika. Utaona anagongwa sana barabarani, linatoka hapa linafuata mwanamke kule Shunu, linatoka Rugera, hilo Shunu limeshasikia kigeregere tarumbeta. Hilo mwisho wakati linazubazubaa linawaza ile kitu, buu, linagongwa na gaza. Haleluya, sio riziki. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, jambo sahihi likifanyika kwa wakati sahihi kuna matokeo makubwa. Jambo sahihi likifanyika wakati usio sahihi utahangaika sana. Utahangaika sana. Ndio utakunywa dawa sana. Ndio utawaambia madaktari watakushikashika sana. Na madaktari watu wabaya. Yaani daktari hata kama ni kijana mdogo kama yule, ukienda mama, yeye ni daktari, angalii kwamba huyu ni mama yangu nimuite daktari mwanamke, anasema yeye njoo mama, anavaa gloves mkono bu, bu, bu. We, daktari wa kiume kabisa, anasema mama. Akasema we. Mungu atusaidie dunia hii, kwa sababu hatuendi na majira, hatushirikiani na majira. Lazima atakuwekea mikono tu. Utafanyaje? Mimi nimemaliza. Hata mvua sina majira yake. Ngoja niwaulize, mvua wiki hii itanyesha hainyeshe? Mtasema itanyesha, mnajuaje? Mnajua kweli? Nani anaweza kuniambia siku gani itanyesha, saa ngapi? Haleluya. Wangapi wanaamini mvua itanyesha? Wana mashaka wapo. Nimeshawaona wenye mashaka. Nyewe wenye mashaka nyosha mikono. Mnasema sisi hatuna mashaka, tuna mashaka, inawezekana ikanyesha au isinyeshe. Wewe nyosha mkono. Haleluya. Mvua zinanyesha kwa majira yake. Na iko mvua ya maajabu inaweza ikanyesha bila hata kufuata majira, ili Mungu athibitishe neno lake kwamba kuna siku tulisema. Nakumbuka miaka ile tukiwa kule, siku moja ulikuwa ni kipindi cha kiangazi. Nikaambia watu tuwahi haraka, mvua zitanyesha. Watu wengine walifika ili wachapa. Sasa hebu ngoja nikuulize, mvua zinawezaje kunyesha mwezi wa 7, mwezi wa 8? Lakini kipindi kile zilikuwa zinanyesha. Haleluya. Kwa hiyo mvua zinanyesha katika majira yake. Lakini sisi majira yote Mungu anaweza akaruhusu mvua. Majira yote inaweza ikanyesha mvua. Hata usipopiga makofi itanyesha hata kama hutaki. Na nilisema hivi, mwaka huu itanyesha mvua sana. Ukafika mwezi wa 10, wa 11 ikanyesha masumbwe. Ukianzia Ngogwa kwenda hivi mvua ikapiga. Watu wakaanza kulima mpunga na mahindi. Ukienda Kagongwa watu wameshapanda mahindi. Kahama tu hapa na Tabora huko mvua hamna. Ukienda Dodoma utawahurumia kabisa. Morogoro utawahurumia kabisa. Sasa wachawi huko vijijini wanagonga jembe.
Mvua zitanyesha kesho na mtu asiende shambani kulima. Hivi mvua inaweza ikanyesha kwa sababu mganga amesema? Au umegonga jembe la kichawi kijijini? Sisi hapa hakuna utabiri wa mvua. Tunaamini kwamba Mungu kama ametupa ardhi tuweze kuilima, anyeshe mvua ili iweze kuota mavue na mbegu za kupanda. Kuna watu hapa wameenda wamekamata mbuga, wameng'oa visiki, wamefyeka msitu. Nafikiri wameshapoteza hata imani, hata wengine hawatakuja kanisani kwa sababu mvua haijanyesha. Baba ametuambia tukakamate ardhi, tumelima, sasa mvua iko wapi? Mimi nakwambia unaenda kupotelea ziwani. Usije ukahoji. Usifanyeje? Ukiona mvua imepungua, mwaga mpunga. Mbele kwa mbele mvua ikinyesha, utakutana na mvua hiyo, utakuja ung'olee huko, maana wakati umeshapita. Sasa unasubiri mvua ndio uanze kumwaga mpunga. Bwana Yesu asifiwe. Jambo sahihi ufanikiwa katika nyakati sahihi. Na ukiona jambo linaimizwa, lifanye kwa wakati ule, usingoje. Kuna watu humu wamelalamika sana juu ya mvua. Wengi. Baba katuambia tulime, tumetumia hela zetu, tumetumia nguvu. Inawezekana huyu sio mtu wa Mungu kabisa. Au sasa hivi naona Mungu amtumii. We, koma. Ukiacha kulima wakati wa majira yake utakufa njaa. Na kuna watu wameshaanza kutabiri kwamba mwaka huu chakula kitakuwa kichache. Chakula kitakuwepo tu cha kutosha. Kwa sababu kama Kahama hamjalima kitatoka Mpanda, kitatoka Bukoba. Sisi kule Bukoba ndizi mpaka zinaivia barabarani. Sasa muanze kujifunza kula ndizi. Sasa kama nyinyi mmekalia ugali na mchele basi, lakini vyakula vipo. Miogo ikitoka Kigoma hapa inakosa hata mnunuzi. Si ni kweli? Jifunze sasa kubadilika. Maana majira ndio yanaweza kumbadilisha mtu. Maana majira yamebeba vitu. Sasa vitu endana na vitu hivi. Haleluya. Kwa hivyo kama mvua zina majira yake na ukaacha kulima kipindi cha mvua. Kuna watu hapa niliwaambia msipande mbegu za Meru. Maana yake zinahitaji labda wiki, zinahitaji labda miezi mitatu minne. Panda stuka ya miezi miwili. Tunataka mahindi manene. Ulitakiwa uwai mwezi wa 10 upande au wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila jambo lazima lifanyike kwa wakati sahihi. Ukisubiri baada ya majira ya kulima yakapita, usitarajie kuvuna. Usitarajie kufanyaje? Kuvuna. Na wataalamu wa kilimo wanafundisha kwamba kuna mbegu za muda mfupi zinazoendana na uchache wa mvua. Na ndio maana sehemu za kama za uko Dodoma huko wanalima mtama au uwele, unaweza kushindana na majira yale ya kiangazi. Sisi huko hatulimi mtama, tunalima mchele na mahindi, si ndio? Sawa sawa, eh? Kulingana na hali ya hewa ilivyo. Wakati wako wa kuoa au kuolewa ukifika na ukadharau kuolewa au kuoa wakati ule, itakugharimu sana. Kwa sababu mwanamke anatakiwa aolewe akiwa bado kigoli kigoli vile. Lakini mashavu yakianza kushuka, mpendwa, unapaka na ile nini ile makeup ile ya kufanya uso ukae umekakamaa uonekane kama binti. Jua likiwaka mashavu yanarudi kushuka. Au amka asubuhi Muangalie yule anayejipaka makapo asubuhi usiku, ili uso ukae umeshikana hivi. Na mwanaume akichelewa kuoa, Biblia inasema mpende mke wa ujana wako. Mpende mke wa ujana wako. Maana yake wewe bado una akili za kijana, unaweza ukakimbia, ukamfinya, ukamtekenya, ukacheza naye. Sasa ukishakuwa mzee, kwanza unamuona kama mama yako, unaanza kumuogopa. Unamuita mama, mama, mama. Hata mimba huwezi kumpa. Kwa majira ya kuoa na kuolewa yakifika, oa. Kuna wataalamu wa sayansi wanasema usimlazimishe kijana kuoa au kumuhimiza kuoa. Lakini sisi kama watu wa Mungu lazima tukwambie majira yako ya kuoa yakifika, oa. Mimi majira yalipofika ya kuoa niliamua kuoa. Na wala sikwenda kumuuliza babangu nioe. Unanipa kipande cha shamba nijenge nyumba nioe. Maana nilijua ninakoishi ndio nyumbani kwangu, sio kule nilikozaliwa. Na mahali nilipata nikalipa. Wala sikuhitaji kumwambia baba nilipie mahali. Kama watoto wa huku, baba amuoze binti yake, akusanye ng'ombe, alafu zile ng'ombe ndio uende ukaolee. Huo uchuro. Tafuta mali yako ulipe uoe. Sasa baba yako anakulipia nani? Mahali. Au dada yako mahali yake ndio ukaolee mke. Ina maana aliyeoa ni dada yako, sio wewe. Sijui mtabadilika au hamtabadilika. Bupere, naona umekasirika. Haleluya. Wakati wa kuoa au kuolewa ukifika, oa. Ukidharau utaanza kuwa na mashavu kama viazi mbatata vilivyopita muda wake. Nani aliwahi kuona kiazi mviringo kimeshapita siku zake, kina miezi miwili? Mlishawahi kukiona? Ukikichemsha akiivi. Hata ukikaanga kwenye mafuta bado kinagushuka gushuka. Akiivi. Haleluya. Mfano, binti afike na miaka 45 ndiye anaanza kutafuta mchumba. Miaka 45 umezeeka. Umefanyaje? Shavunjika mgongo, ukiinuka unasema huwezi hata kumchemshia mume wako maji ukampelekea bafuni. Unaanza kutuma wafanyakazi. Haleluya. Watu wengi sana ambao ni waombaji huomba na kufunga sana kwa maombi marefu sana, lakini baadhi yao hushindwa kushirikiana na majira yao. Nataka mimi nikuondoe kwenye mambo ya kufunga sana, kuomba sana. Nimesikia hata kwenye praise kuna wanaofunga. Sijui hayo mafundisho wametoa wapi. Sikiliza, mnapoteza muda. Hakuna kufunga humu. Utafungaje wakati bwana harusi yupo? Nauliza, unafungaje wakati bwana harusi yupo? Akiondolewa funga, lakini kama yupo usifunge. Utapishana na wakati wako. We muulize Mungu, haya ni majira gani? Yamebeba nini? Je, ni wakati wa baraka zangu? Ni vitu vyangu? Utasikia sauti itakujibu tu, na utaanza kuona dalili za kufanikiwa. Lakini ukianza kuwa kinyume na majira yako, unashindana na kwaya. Nafikiri na kwenye kwaya mnafunga, ndio maana hamjakaa vizuri hata akili zenu. Mimi sinawaangalia, najua hawa hawafuati mafundisho yangu, wanaenda kinyume na mafundisho yangu, wacha waendelee kuchelewa. Lakini ukisikiliza mafundisho yangu ukafata hivyo hivyo, we usikiuke, we fanya hivyo hivyo. Usisikilize mwalimu mwingine anachofundisha cha kukupotezea muda ukafikiri hicho ndicho cha Mungu. Kile kinachosemwa madhabahuni kwa wakati sahihi ndicho cha Mungu. Maana yake huwa kikirudiwa, maana yake unatakiwa uingie sasa kwenye kupata yale majira au kushirikiana majira hayo.